Mchezaji kaibwa, lakini ukija Yanga ni burudani. Ukisikia Yanga inazungumzwa, ujue Yanga imeshinda tano au imesimamisha mnara au mashabiki wameamua kufurahi kama hivi. Timu haichezi lakini bado inazungumziwa tena kwenye in a positive way. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho vilabu vingine vinapaswa kuiga kwamba kuna mpira wa miguu lakini unatakiwa engage na mashabiki wako ukiachana na mpira wa miguu ili wajue hatari.
Angalia. Kuna nini tena?
Na Young Z wanamchanganya hatari.
Hivi Jimmy umeomba ruhusa kwani?
Hamwezi kuzoom kule.
Bwana mwenezi hapa kimepita chuma anakiangalia.
Ni Young Z lakini naona kama yule
Age go, age mwenzio.
yani amesogea juu.
Sio under 17.
Sababu ujue Young Z wana shepu zao, umeona eh?
Kama mimi.
Yani kama wewe hivi. Lakini sasa ukiona Young Z alafu kaongezeka, unajiuliza huyu kama ameshajua mpaka Uturuki. Huyu ni Young Z kweli?
Nyama hazina age bwana. Jimmy bwana, usinihamishe mada mimi.
Kwa hiyo sasa bwana, kwa hiyo nijaribu kuwaambia kwamba Yanga inapoamua kufanya jambo lake inaweza, na uzuri kwamba asilimia kubwa ya viongozi wa Yanga ni vijana, kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka sisi vijana kwenye idara zake.
Klabu ya Masela.
Kwa hiyo mwisho wa siku sio masela, ni vijana ambao wanakuja na idea tofauti tofauti kulingana na wakati. Leo tumekuja na vijana, kesho inaweza tukaja na watu wazima, kesho kutwa tukaja na watoto. Kwa hiyo ni sisi tu kuangalia wakati gani tufanye nini, lakini idea huwa haziishi. Na dunia leo nakwambia tajiri namba moja ni yule mwenye ideas nyingi, idea tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanangu,
Ndio. Kukumbusha mbali.
sana. Sema sasa kuna nyimbo nimeimba akaniambia Young Z nyimbo hizi hazijui, hizi za zamani sana.
Sasa mbona Priva? Mwite Priva.
Kwa Priva.
Shayo.
Sasa Priva huyu kuna Young A
Huyu ni Young Z kweli. Umeona Young Z wenzio? Kawe. Huyu naongea na 50 Cent.
ya na Young. Wewe aje Ali hapa. Ali njoo utuambie Priva ni Young A, Young B au Young Z?
Eti Priva naye hilo ndio ilikuwa la muhimu
Tano, manake klabu imekwenda kunufaika maana kwa kuchukua ile fedha ya ada ya wanachama. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunakaa tuna create jambo ambayo itakuwa na faida kwa klabu. Na hiki ndio kitu ambacho rais wetu alituambia kwenye kila kitu mtakachokifanya hakikisheni natanguliza maslahi ya klabu mbele.
kwa klabu.
Kwa hiyo leo ndio maana umeona hata mimi nimeweza kubadilika kuendana na wakati. Nakumbuka Nelly alikuwa anaweka plaster, alikuwa anakula uchepe wa 50 Cent, Julant hapa.
Ila hapo ndo wenzako wanaposhtuka. We hizi pigo unazijua hizi hizo Young Z hajazaliwa.
Unajua Ali Kamwe sio Young Z.
Ah bwana.
Ali Kamwe ni kama mimi, Young D.
Ni nani sasa? Hivi unajua Ali Kamwe sio Young Z?
Ni Young D kama mimi. Lakini sasa Ali yeye mjanja. Ali afugi ndevu.
Ndio maana
Umeona? Kwa na ana kisura fulani cha baby face. Sasa ukimwangalia hivi, ukimwangalia jua hii Young Z.
Ali ana baby face.
Lakini ukifunua makaratasi yake ukachimba ndani, Young D.
Unaona? Kibabu hiki hapa. Sawa mwenezi, lakini tuambie kitu kimoja. Namna hii ambavyo Yanga sasa hivi unapata raha, kuna watu ambao wanasema wanajipanga na wenyewe katika kuhakikisha kile kinachowapa furaha si kingine ni ushindi, ili wakije wakipindue msimu huu mpya. Salamu zipoje kwao?
Mimi niwaambie tu kwamba Yanga tumeanza furaha mapema na hazitaisha. Tunataka tufurahi mpaka msimu utakapoisha. Kwa hiyo msimu huu tumejipanga na ndio maana tumeiboresha timu yetu vizuri ili iweze kuwapa furaha zaidi wa Tanzania. Tunafahamu kwamba dhamana ya burudani kwa Tanzania tumepewa sisi. Kwa sisi ndio tuna haki ya kuwafurahisha Watanzania. Tofauti na wengine, Watanzania wenyewe wanajua, yani wanaweza kawa na madeni, anaweza kawa na mikopo, anaweza kawa anadaiwa kodi, lakini siku Yanga ikicheza watu wanasahau vyote, anaingia kwenye furaha.
Kawapa nani? Hiyo wamewapia Yanga.
Hiyo ndio dhamana ambayo tumepewa sisi na Watanzania. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu kwamba msimu huu burudani zinaendelea, na sio tu nje ya uwanja, mpaka ndani ya uwanja aliyomo Yanga.
We
Tumechukua ngao ya jamii ambayo msimu ulioisha tulikuwa hatuna, tumeanza kuhesabu vikombe vilivyobaki vyote tunabeba. Kwa hiyo mwisho wa siku msimu huu mwana Yanga kama hujafurahi leo kwenye Young Z, basi kesho kesho tutakufikia kwenye rika lako, alafu tutakupa burudani, kwa sababu tutadili na rika zote, hatutamaliza tu eti Young D au Young Z tumalize kote.
Young D. Sawa. Na wewe kote upo.
Mimi nipo nabadilika badilika kama kinyonga. Leo nipo kama Young Z, kesho usishangae ukiniona Young A. Yani age go.